Bwana, how do you become undisputed athlete in the whole planet, greatest of all time? Manze, in the 1960s, Nigeria was under a civil war. Watu walikuwa wanapigana Nigeria mbaya sana, walikuwa wanapigana vita ya au kiwao. Unaget? Kulikuwa na there was a war in Nigeria that kila mtu alikuwa amejitolea kupigana. We never know what really happened until one day nitafanya research wapigie the real story and that day comes. But in the 1960s walikuwa na war. Nigerian government but the Republic of Biafra walikuwa wanapigana mbaya sana. But something unprecedented happened in 1969. Yeah, a Brazilian team called Santos FC walikuwa na come kutembelea Nigeria, and guess what? They were coming with one legendary player, none other than Pele. Pele alikuwa greatest in that time alikuwa na come Nigeria, all the parties walikuwa na involved in this war walisema, "You know what guys, shake my hand, leo si ni marafiki leo tunaenda kuona nani? Pele." Yeah, na kutembelea Pele, tuone Pele kwa uwanja. And bro, this guy ceased fire for 48 hours, yani two straight good days. Hakuna kupigana. Wanaingia uwanjani, wanasalimiana, wana watch mpira, wanabambika mbaya sana. Manzee, what a place to be by that time. Then immediately Pele alirudi, alipanda tu ndege tu kwa hewa back to Brazil. Guys, si imeisha? Ni hii bunduki bunduki. I'm like, yo, what such a history manze. Naweza tamani kujua what really happened kaleta all these things to happen. And that was just by the way. Now if one day things goes well on my side, I research, I tell the full story of what really happened. All right, good. Now let's roll to our story of the day. Yeah, na ni stories of my life. And as I promised you before, nitakuwa naletea the part 2 of my story, but with a different headline. You know why? Yeah, sorry about that. I think nilikuwa na shida ya mitambo hapa na pale. Nyasi gizi pia tushaanza kupatwa na hizi mashida za watu wako na ma equipments, watu matajiri. Yeah, but I think now the sound is now good. Kuna time ilipotea back before, but I think now it's good. Okay, I was telling you the story is about to take a different twist, manze, a different twist. So the headline will change for a while. All right. Now, before the song direct the story, manze, just want to please, please beg you, just do that subscription today, bro, because why not? I'm still here for you with a lot of stories. Vitu zikienda fiti, nakuwa napiga stories zenyu nyinyi kama watu wangu wa nguvu, utakuwa nitumia story yako na kupigia majenzi wengine wasikie, ma millennials wataka kusikia, watasikia, the upcomings huko nyuma pia watasikia, because you know what, that's why you are here for each other, right? Yeah, so please just make sure you do that subscription today. Make sure una like, una share, una comment. Hata itakuteka na 2 minutes manze, 2 minutes. You're watching this video, 2 minutes. Tell me what you think, what's in your head. Yeah, right. The last time niliwapigia nilichapa mpaka place Faith Mary aliingia box, right? Aliingia box. I was the champion. I was the champion, my nigga. All right. So manze, yeah. Tulileta Faith Mary. Now let me tell you, that girl was a baller. That guy alikuwa na dough. That guy alikuwa na dough. Me, I was just a peasant farmer back from the village. Okay, nilikuwa na dough, nilikuwa nimesave save. But sikuwa na dough to an extent yule dem alikuwa na pesa at that time, my nigga. Alikuwa like, mimi ningeuliza tu manze, bravo. Uko na sukari? Mm-mm. Uko na koko? Mm-mm. Uko na nini? Uko na nini? Uko na kikombe? Mm-mm, niko na jug. Okay, kidogo kidogo hivi mi nimekaa tu kwa line tu. Ah, sikuwa nimekaa kwa line. Asubuhi ilikuwa nimekaa tu na mabeshi zangu tumechill tu hapo na tunangoja tunabuy mandazi. Tunachuna mandazi form one.
Ai, mimi nashtuka tu, kuna today alikuwa anatuma tu hapo, analeta tu sukari kilo 1, kuku kale kabigi, choko kwanza, then na kikombe safi. Wazee, ai, kwa natibiwa vizuri guys. Okay, kwa nasikia nice. So mimi tu niko uko na kita kunywa chai, mimi sina, natoa wapi? Mimi sina. I'm just a peasant farmer from the village. Ah, okay, chukua hii soda, enda chukua mandazi ama chapati kunywa nayo chai. Yeah. Na mimi huyu haraka fasta naenda nachukua vitu zangu nakimbia daro, nasikia vina wa boys wangu. Ah, mimi nilikuwa nasikia nice by the under our relationship. But nilikuwa sijui nilikuwa manzi yake, but okay, mimi nilikuwa sina pesa hiyo high school, alikuwa na do. Nilikuwa nakuwa spoiled, yeah. So ikaenda hivyo tukadate, ikafika fiti nicely vizuri, mapenzi ilikuwa imenoga ikashika nice. Hii nice takata. But ilikuwa chini ya maji. Though there were some friend, sio friend, some people from other classes wakawa bado na throw mistari. Nilikuwa napenda ile letter zao nisome. Na I told her I was the best letter writer in that school. Yenye naweza form ni I know some people wenye nilikuwa naandikia letter wakikataa wasichana from their classes. Na walikuwa wananilipa at a fee. Nilikuwa naandika letter at a fee. You can imagine wenye nilikuwa champion maleta. Na sasa najigamba. Ilikuwa ni high school thing. Because actually hata nilikuwa na autobook. Na autobook yangu ilikuwa natembea all classes in the whole, on the all classes in the whole school. Yeah. From girl classes to boys classes. Autobook yangu was the known. I was just stupid. Anyway, young and stupid. I was learning. Yeah. So after a while, I remember what tukaenda, watu waenda half term. So, some 2 days to half term. I mean, yeah, 2 days to half term. So this night, before I tell you this story, ake mahali popote Alfred Olo ako tafadhali. Hii hata ukiwahi ongea mimi sijui kwa nitaambia watu nini kwa hii story. Alfred Olo. My nigga, my nigga, if you're watching this story, I know you watch this story now. My nigga, shut the fuck up. Okay, what really happened? Kantini ilivunjwa. Yeah, kantini ya Madam Asio. Alikuwa na tu probox fulani, alikuwa na madam fulani alikuwa na attitude. Guy. But then after high school ndio unaweza ongelea attitude ulikuwa unataka kwa manze. What the hell was that? Madam alikuwa tu alikuwa ananifunza, but madam alikuwa na attitude. I don't know penye attitude ilimpeleka mpaka sai. Kantini lake ilivunjwa sadly, high school, 2 days to half term. So the next morning there was a search, a thorough search in the whole school, the whole vicinity of the school. Boys walikuwa nakuwa search kwa dorm. Kama kuna chuma kwa box, we ni suspect. Kuna soda, uko na chupa ya soda kwa box, we ni suspect. Kama uko na any jua la mandazi ni fresh fresh, we ni suspect. Just crazy crazy little things zenye zilikuwa kwa canteen zilikuwa zimepotea. Yeah. So mimi sasa kama prefect, tuliitwa prefects to that day. Ilikuwa si day to midterm. So tumeitwa tu wote, hakuna anything that serious watu wanafanya, washamaliza mtihani. Tukaitwa tukaambiwa tuite all the boys tuwalainishe tu straight like wapi kwa field ya uwanja, because hii ni dom ya boys, then hii ni uwanja. So kilikuwa natuonyesha tu ka fence ya kuhang nguo, the next thing goal post. Yeah. So tukawalisha boys kwa uwanja ya ball, tukaambia what's happening, school canteen ilivunjwa, tunatafuta suspect, kama hakuna kuingia dom saa hii, ni sisi kuna vifungu za dom na kusearch kama kuna anything fishy that might lead to getting things that were stolen, where utakuwa suspended ama X, we don't know. Yeah, right. So manze, mimi sikuwa nipiga hesabu, nilisema nilikuwa na two bag, haita iko na kitu ndani, then nilikuwa na two wallet, kumbe wallet ilikuwa na maleta kadha wa kadha. Mimi nikasema tu na ilikuwa na school ID ya my sister. So mimi nikaanga tu nikaa tu chini ya bed hapo tu. Manze tushafanya search vizuri tu, wetu wako kwa shule tunachukua masanduku zao tunapeleka store sisi kama prefects. Tushafanya clearing everything. What next? Mimi nasikia tu Jacob Bravo, who is Jacob Bravo? Please come.
Hata nilikuwa nimebeba tu sanduku tu ya sijui kijana fulani hata hakina kitu ndani, nilikuwa napeleka kwa store. Rada form. Mimi nikarudi Nduki kwa penye naitwa. Mimi nikamwambia tu go down, kneel down, kneel down. Whose letters are these? Why are you having so many letters in your wallet? Like, what? See, I thought natafuta vitu ziliibiwa kwa canteen, tena wallet tena. Wallet yangu. Nikasema hapana, hizo letter tu za high school za our high school girls from other schools, mimi nimeweka nafaa kudeliver. Eish, manze, hey, hiyo kitu go down. So unajua kudeliver letter za watu, enda chini na makofi ishaniandika hapo na sijui mwalimu Mr. Koleche, mwalimu fulani mzee anapiga mavibo manini, si viboko, makofi ni yakaenda chini. Madam sio anataka kujua whose letters are these. Mr. Bob, kijana fulani mrefu alikuwa anafunza history, ndio alikuwa anafunza vizuri, hata sisi mwongelea. Akasema, you guys, it's just letters, can we just focus on what we came to search? Akasema no, we need to know these letters za nani. Yo, the whole day nilikuwa najiuliza sasa nitatoa hizi letters wapi? Wakaniambia go to class but we will see you in the evening. Evening gani? Saa 3 usiku. Manze Mr. Koleche alikuwa na hizi letters. Then the funny thing, this was our class, the next office ilikuwa ni ya Mr. Koleche then na Mr. Maunda, mwalimu wa maths. Mr. Koleche anafunza business. So manze nimekaa class hata siwezi tulia manze. Eish we, niko na kesi man. Ah, saa 3 ikafika mimi nikaitwa bana, Koleche akaniambia guys, nishajua wenye hizi letters ni za nani. Manze just make uniambia watu alafu nikusamee nione venye nitasort hii issue. Nikamwambia issue ya kusort ni gani? Yet ni la letters tu, mlikuwa mnatafuta vitu zenye ziliibiwa kwa canteen. Akasema no, hakuna love affairs inaendelea kwa hii shule under my watch. You tell me the owners of these letters so that I can release you. Nikasema no, pia mimi hakuna mwenye letters kwa hii shule, they are letters from other schools. Nikamwambia okay. Rudi kwa class. Nikarudi daru. Weh, acha nikwambie, from there ex wangu akaingia wa kwanza, akarudi, ilikuwa leta yake. Faith Mary akaitwa wa pili, akaingia ofisi ya Koleche, akarudi, that's my current girlfriend. Brilliant Faith akaitwa from class ofisi ya Koleche na akarudi. Niko na leta zake ngapi? I think tatu mbili. Yo, let me tell you, pressure ilipanda from nowhere. Hey, BP haraka fast imepanda juu, niko like how did he know? Yeah, cause yenyewe to be sincere, hajapata mtu ngapi? Mtu mmoja. Ni nani? Leta yake anatoka other school. I won't mention the name. I won't. One day nitapiga story zako. Sitaki niwapee story zote full. Juu nitapiga story gani kesho? You know what I'm saying? Yeah? Manze, let me tell you, ilikuwa ni mbaya. Tukapewa sasa. See, okay, in fact the college chini nilikataa kusema majina ya madem, akaamua kupeleka letters to principal. Principal akajua everything. Then the next day ilikuwa ni parade ya disperse, go to your half time whatever. Na kwa parade manze, principal akatoa letters zangu kama zimekuwa stapled full. Au wasichana waliandika letters zao. Ilikuwa stapled pa. I know I was a fool, don't judge me, nilikuwa fool kuweka letters. But they were kwa wallet. It's for revision my nigga, like ushaboeka kwa class unafanya mtihani, mshaboeka maza mtihani alafu hakuna kitu ya kufanya. Unasomanga letters hivi alafu roho inakuwa aligned pole pole, unasikia nice. Yeah. Yeah. Hivyo that was the main aim. Haikuwa anything serious like ilikuwa naeka ndio mtu apatikane. No. But makosa ni yangu. Ishafanyika. So time ya parade mazee, principal akasoma leta mbili tatu hivi. Na akasema eti Jacob, you know how you felt? Who is this Jacob Bravo? Watu wataniangalia tu hivi. Kijana rada, who are you? Mr. Solomon, the new Solomon, the current Solomon. Hizi hao ni mabibi zako wote. I'm like, yo, I'm not even balling. It's nothing serious. Mtu wangu, after all, sina date mtu mmoja tu. I was not even cheating. Si ndio? After all, bado ni bad thing anyway kufanya. So Akasoma everything, akaambia, akatuambia tu kwa hadharani in the assembly, "You guys are dispersed and dismissed, but the watu wenye wako na maleta, wako na maleta plus the boy Bravo Jacob, 2 weeks suspension." So meaning mnaenda after for all those 4 days, then unaongeza 2 weeks on top of the 4 days. Yeah. Basi tulienda home, tukaenda mtaa vizuri, tukatulia, tukachill 4 days, sijui kwa 5 days ikaisha, watarudi shule. So mimi na rende yangu si tuko bado suspension. Nikamwambia tu madhe, mimi na feel vizuri mazee. You wako kusema rudi na wazazi. So you just need to fake a certain thing ya kusoma for 2 weeks, nirudi shule kama una scandal. Mtu wangu nili fake sickness for 2 weeks home. Nilikuwa mgonjwa. Kai. Oh, nilikuwa mgonjwa kwa hiyo nyumba all those 2 weeks. Then two, si a day tu tunarudi shule. Something happened. I heard kulikuwa na prayers shule. Kulikuwa waleta waumini na waombaji na mapasta na mapetero kwa shule waombe. It was an ACK school. Manze, the unfortunate happened. Tuliambiwa sisi tuko Illuminati. Nani? Mimi, Faith Mary na mabeshte wake. Mabeshte wake na kina nani? I won't even mention the name manze, but alikuwa na a lot of friends. Female girls walikuwa na friends. Alikuwa na friends kwa female class. Around 5, around 6, I don't know. And then plus mimi ananidate. So tuko 7 people. Manze, I had chenye ili happen ni wasichana walikuwa wanaombewa, wanaanguka chini, wanaanza kuita jina Faith Mary. Faith Mary, Faith Mary. Tuko Illuminati. I'm like, what the hell? Illuminati, oh, okay. On what grounds Illuminati aje? So this is the story. Faith Mary alikuwa na do. Okay, tuseme alikuwa na come from a rich family. I don't know. But yes, when alikuwa anajibeba, she was definitely from a rich family. Aya, Faith Mary wanasema alikuwa na do zimepangwa kwa sanduku hivi. Tao tao zile zenye haziishi. Alikuwa anakunywa juice kwa jola ya black. Hizi ni saa ngapi? Nguo zake zilikuwa ziko na masign signs. Nyagogo school girls wazee wenye walifanya mambo haya, lakini mko na mauongo. Mademu mko na mauongo. Wow. That's what's up. Tuliambiwa tusikam shule. Tumepewa indefinite SARS mpaka siku wanatuita watu ya law. Okay. Wa solve the case, that's the thing. Manze, this thing trended because hata ili happen time mashule zilikuwa zinachomeka, mara sijui chakula zimefanyika, mara Yellow Girls nini, mara Njego Girls zimechoma shule, mara Nyakoko ndio hii pia ilikuwa imejaribu kuchoma shule, which that's another story nitakuja kuambia because iko kwa bucket list. Okay? Right. Manze, after this indefinite this suspension I took, so niko na 4 weeks mtaa manze, hiyo ni 1 month. Is that some just a month watu wanafunga shule ya term 2, remember that's term 2 from 3 2016. Manze, siku tunarudi shule, hawa wasichana walipatikana hizi ma scandals, watu waliambiwa waende wapi? Mtaa. Waliongea suspension. So let me tell you the funny thing. Kuna dem alikuwa anakimbia na bra from gate to administration block. Gate anakimbia na bra. Kuna dem alikuwa anakunywa githeri na anaangalia mashetani ndani ya tumbo yake. Kwani nyie hamshibi? Kwani nyie hamshibi? I'm like, yo, why? Okay. Kuna wenye sio walikuwa na wani walikuwa wanafanya just crazy things, crazy. The most crazy thing you can ever imagine in high school. Azio waliongezwa sasa. Yeah. So si tukaka mingi home, yani walienda home, so time tunarudi shule kufanyiwa the case solving. Maze, let me tell you, shule ilikuwa na security, shule imeita BOM, G ama GRE BOG, hizo ma BO ma GM, hizo meetings na wao shule. A whole library ilikuwa imejaa just to solve case Illuminati, which was not even true. Hiyo ni kitu unibo. Because kama ni Illuminati sai, my guy, nafaa kuwa na Range Rover, nafaa kuwa na Brabus manze, off-road.
Nafaa kuwa na Lamborghini. Eh, manzi. Wow. Nafaa kuwa na Branzel, the new Branzel mic, GOT, A1. Manzi. Yes, hata sikusikia vibaya cause manzi, I knew mimi siko Illuminati, sikuwa Illuminati. These are just allegations, false allegations from few individuals wenye wanataka tu kusee Faith Mary going home. Their plan succeeded. Manzi, Faith Mary alikuwa amewekwa na, okay, let me tell you venye ilikuwa imewekwa. Mimi nilikuwa na madhe hapa na sister yangu alikuwa besha Faith Mary. Other place wameweka dem na mama yake, dem na mama yake. Yani different place, hakuna kukuja together. Sasa Faith Mary akapewa security na mama yake na two pastors. Yani wako hapo na Bible, Bible iko hapo, tuko ready kukuombea wewe. Jaribu kufanya Illuminati yako. Fanya anything Illuminati, we see, we pray for you. God bless you. Jesus, come out. Devil, demon. Oh yeah. Oh bro. All I can see was the tears rolling down Faith Mary's face, man. It was so sad. It was sad. Wow. That was a very sad thing. It was a sad moment, actually. If I always remember that time, najaribu kufigure out, manzi. This thing, mnasema uongo, si Illuminati, mnaanguka ujinga hapa. Hizi mambo zenu za usheto nyinyi mmejua penye mmetoa ama mna act, I don't know. Ikafika time yetu, mazee, wenye all the girls, my sister ni nini, au walisamehewa, wakaambiwa nyinyi mtaombewa tu mrudi kwa class. Time yangu na Faith Mary mazee, nilikuwa na bed fulani hapo ilikuwa na ya black, then ilikuwa na some hiyo vitu za stainless, ilikuwa inaingizwa belt mbili hivi, so ilikuwa na stain kando. That's nimeingia tu hivi nikamwambia, that's not a school belt, get it out, toa hiyo kitu Illuminati. I'm like, okay, sawa. Mimi hiyo kwa meza, toa kwa meza, weka chini. Hey, mimi hoi, makosa ni yangu, chini. Kuja kama una kneel down, we magoti chini, natembea tu na magoti pole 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 mpaka penye prisi yako na hiyo body imetulia hivi. I'm like, okay, sawa. Uliingia Illuminati lini? Mbona uliingia Illuminati? Mnafanyanga nini usiku? I'm like, yo, mimi siko Illuminati. Mimi siko Illuminati. Nikaambiwa kaa kando. Kidogo kidogo Faith Mary akaitwa. It seems our fate was already chosen, man. Ilikuwa decided already what we are going to end up in. Tukapewa indefinite sus. Indefinite sus means that's actually an indirect expulsion from school. Uambiwi umekuwa expelled, but unakuwa expelled. But uambiwi. That's actually the meaning of indefinite suspension. So tukaambiwa sisi na wazazi, mazee, nyinyi hebu mtatafuta shule nyingine, ni nini nyinyi mshia. Yeah. Nikaenda class yangu pale nikaambia mabeshte zangu, hey guys, mimi venye mnaenda hivi, adios muchachos, peace, tutakuja kuona siku moja tukipatana. That's how I ended up being in a very small circle of friends in Nyakoko school. Tunaongea mpaka sasa, very few people, still my good friends. Na siku Illuminati, ningeshawatoa kafara nyinyi kwanza na siku Illuminati. Au ni kweli basi watoe kafara nyinyi, cause what the mnaharibu jina Illuminati, wangekuwa hata wanashangaa who are these wanasema Illuminati, hata sija au kwa register. Of which tulitoka hiyo shule tukaenda tukapatana na Faith Mary nje, tukaongea ni nini, tukasema tutakuja kufanya clearance pamoja, tuache mambo mingi ya shule, si tuishie. So that's actually the last time I saw Faith Mary. The last time I saw Faith Mary tulikuja kufanya clearance. Mimi kuja kufanya clearance na kichwa mbaya. Nilidhani nikasema mimi siku Illuminati, but since nimesema ni Illuminati, let me fanya the clearance, but sitoki hapa mpaka mnimalize clearance. Huyu mwalimu alikuwa anakatia Faith Mary, alikataa kunifanyia clearance, hata kwa anifunza. Juu alikuwa just a sub teacher anafaa kunifanyia, juu mwalimu wa his hayuko. Ai, alinisumbua. Aliniambia kaa ukaa unifanyie clearance, mimi nalala hii shule leo. Nililala shule by the way guys. Nililala shule ya asubuhi, nikaenda kunywa chai yao. Nilikuwa na pesa yangu. Kunywa chai yao. Nikaenda akanifanyia clearance za asubuhi na mapema. Ngoja principal akanimalizia clearance yangu pia. Akaniambia what's your next plan? So pia his hands were tied. Juu sasa ishakuwa decide mimi naenda mtaa. Hakuna kitu angedo. Akaniambia what's the next plan? Nikamwambia mimi nitatafuta tu shule tu yenye itani admit. Mimi nikatoka. Nikifika hapo nje nikapata na Faith Mary amekuja kufanya clearance, nikamtegea. Akamaliza mambo zake ni nini, tukaenda tukachukua gari and shui. That's the last time I saw Faith Mary But we always maintained talking. We always talk once one. Then the funny thing is, we always make funny jokes on Illuminati thing. Tukifanya na kaka meme Illuminati na mtumia yo, remember tu Illuminati unafaa kuwa na do. Fomu yako ni gani? So nigawie Range Rover yako. Anaambia, oh, mazee hatujalipwa. Illuminati amekataa kulipa rent pale sijui wapi Nairobi. So kaja lipa rent, tusipate do. Yeah, yani siku hizi tunaisha ile life fulani. Hatupande na meme ya Illuminati. Tukipanda meme ya Illuminati tunajikumbushanga tu like mazi. 10 years back tulikuambia tu Illuminati na tukapewa expulsion, something that was a wrong thing. I wish sometimes is there way mtu anaweza sue tu shule tu, waambie tu gava, hii watu walinitoa shule juu nilikuwa Illuminati na mimi si Illuminati. Mimi nateseka, nakula mateso. Mbona Illuminati zikuja nisaidie? Wanitoe kwa hii giza yenye naona sasa kwa macho. Ah, bro, nafaa kuwa sasa niko na kamera clean kwanza, nini? iPhone 17 Pro Max. Niko tu na ni Canon ya 200K napiga nayo content, yeah? Niko tu na kagari tu yangu tu, eish manze. Brabus tu na niko tu na nyumba yangu tu kwa mlima huko imetulia tu na kuitanga tu mabeshi Illuminati, kujeni tukunywe cognac. Yeah? Mtakunywa Singleton gani? Yeah? Ndani mtaka kuenda wapi? Twendeni Atela Beach Kisumu. Okay, hapo ni kidogo. Twendeni Garden City Nairobi. Oh, tufike Diani basi. Na gari gani? Z, private chopper bro. Nafaa kuwa na roho na Diamond Platnumz naambia yo kama tupige collab moja. Ai, sio fiti. Yeah, sio fiti. Now that's really actually what happened. I promise na I'll tell story yote na that's the real story. That's what happened. I was pronounced Illuminati guy, nikapewa X, nikatoka shule, nika roll out. So maybe mtaka kujua the next school nilienda. That's another case, bro. That's another thing. Shule nilienda sasa nilikuwa worst. Na hata si Illuminati thing. Ushaitoka kwa mahindi uingie kwa, ushaitoka kwa mahindi uingie kwa miwa direct. Yeah, that's the situation what happened in my next school. Now piga story my next school, the next episode. Just stay tuned. Subscribe, like, and share. That's the story of my Illuminati days in high school. Oh Lord. Subscribe, bro. Subscribe. Adios, muchachos. Peace. See you on the next episode, guys.